Mechi ya Yanga na Kagera ambayo Yanga walipoteza kwa goli 3 jana. Kagera waliwafunga Yanga kwa vitu viwili tu. Kwanza ni technical quality na technical accuracy. Technical quality, tumeona goli yao ya kwanza shooting, kulikuwa na accuracy na power. Kwenye technical accuracy tumeona pasi walikuwa wanaonana vizuri na walikuwa wanapiga pasi, kuna kipindi walipiga pasi zaidi ya 30 kwa mpigo. So unaona kama technical quality na technical accuracy ya Kagera ilikuwa nzuri sana, ikawapa ushindi. Na pia ni penalty box play. Walikuwa vizuri sana kwenye 18 ya Yanga. Na ukiangalia pia defensive tactical game, walidefend vizuri mechi ya jana kiufundi. Na ukiangalia pia baada ya kupata kadi nyekundu Banka walipata tactical advantage kwa dakika zaidi ya 50. So walikuwa vizuri sana jana kwenye position zote. Na pia ukiangalia decision making performance, maamuzi jana, kila maamuzi waliofanya kama ni passing, shooting, crossing, midfield walikuwa vizuri sana. So decision making performance walikuwa vizuri, na pia defensive pattern walikuwa vizuri sana kwa sababu jana walikuwa away na Yanga walikuwa vizuri. Ukiangalia walikuwa na mwalimu mpya, walikuwa na wachezaji pale wasajili. So defensive pattern walicheza vizuri sana Kagera jana, walidefend vizuri. Na pia kitu kikubwa jana Kagera, kuna kitu nasema passing through the line. Waliweza kuvunja defense ya Yanga kwa passing game yao, kwa passing na dribbling. Ukiangalia goli la pili na goli la tatu, Jamali dribble vizuri, akaingia akatoa pasi, wakapiga kichwa wakafunga. So ile walivunja defensive setup kwa passing game yao. Walivunja defensive setup ya Yanga. So ile passing through the line kuvunja defensive setup ya Yanga, Kagera walikuwa vizuri sana. So jana Kagera kwa kusema kweli, kilichowasaidia ni technical accuracy, technical quality ya shooting power na accuracy, goli ya kwanza, passing through the line ya passing na dribbling, kuvunja defensive setup, defensive tactical game walikuwa vizuri, decision making performance walikuwa vizuri, penalty box play walikuwa vizuri, defensive pattern walikuwa vizuri, na baada Banka kupata kadi nyekundu walikuwa na tactical advantage, ndio maana wamepata matokeo. Na Yanga jana walifanya makosa manne kiasi ambacho ilisababisha wakapoteza mchezo. Kwanza ilikuwa playing defense, au kucheza vizuri kwenye defense, pasi ndefu za playing distance hawakuwa vizuri, na focusing play, umakini ulipotea sana, focusing play hawakuwa vizuri. Na pia kuna kitu tunasema understanding the game tactically, walishindwa kusoma mchezo kiufundi wa Kagera. Understand the game tactically hawakuweza. So vitu vinne vimesababisha Yanga kupoteza mchezo jana ni playing defense, playing distance, focusing play, understand the game tactically, ndio imesababisha Yanga kupoteza mchezo jana.